Langu naitwa Dr. Sara Mohamed Alidin, naongea kutoka nyumba namba 4 mtaa wa Manyema, Kariakoo. Nyumba hii ni nyumba ambayo tumeliachiwa na baba yetu na inawasia pamoja na wakfu. Baba mwenyewe alihusia hii nyumba isiuzwe, na wakati baba anajenga hii nyumba, mimi ndio mtoto pekee ambaye nilimsaidia baba katika ujenzi wa nyumba hii, na ndio maana baba aliniandika mimi kama ni msimamizi mkuu wa hii nyumba, pamoja na kuwa mimi ni mtoto wa kike. Tumeijenga hii nyumba, baba aliacha ina ghorofa mbili tu. Tumeijenga hii nyumba mpaka imefika, nimeiendeleza mimi mpaka imefika ghorofa 6. Kaka zangu wakubwa wameingia tamaa. Sheikh Ali ambaye anajulikana maarufu kwa usomaji wa milango maulidini, anaitwa Sheikh Ali, ni imamu wa msikiti wa Madina. Huyu Sheikh anaongoza katika mbinu za kuitaka hii nyumba iuzwe kwa manufaa yake bila kujali wakfu na madrasa iliyoachwa na baba. Na baba yetu kwa upendo wake alituachia sisi hii nyumba, kila mtu alimgaia chake, na wasia akausajili ardhi na akawapa kopi mahakama ya mwanzo. Ni wasia ambao halali umesajiliwa kihalali na ardhi upo. Kaka zangu kwa tamaa zao wakiongozwa na Sheikh Ali, huyo imamu wa msikiti wa Madina, wakauza hii nyumba kwa mkinga anaitwa Michael Nyamika. Wameuza kinyume na sheria kwa sababu hii nyumba bado ipo mahakamani. Kwa hiyo naomba vyombo vya habari viingilie kati hili swala. Huko nyuma nilimwomba Mheshimiwa mtukufu Dr. Samia tuingilie hili swala kati. Hii nyumba ya wakfu na wasia haitakiwi kuuzwa. Mabula ambaye alikuwa waziri wa ardhi alitoa tangazo akasema nyumba za wakfu na wasia ni marufuku kuuzwa. Na hii nyumba yetu ina wakfu na ina wasia, na kesi yetu hii hapa bado iko mahakamani, ni kesi namba 1082 iko mahakama ya wilaya. Kwa hiyo mtu yeyote hana haki ya kututoa sisi ndani ya nyumba hii, isipokuwa mahakama peke yake ndio inatakiwa sisi tutoe. Leo vitendo vilivyotendeka hapa, kaka zangu wameshirikiana na huyo Michael, huyu Sheikh Ali, wamekuja wamenivizia nje, watu walikaa hapo wananivizia, wameniona tu nimetoka, wakavamia humu ndani, wakavunja, wamevunja mlango, wameshusha, wametoa vitu vyote viko nje, vitu vyetu vyote viko nje, na ndani ya nyumba kuna pesa nyingi sana, ambazo kuna pesa nyingine za Tanzania na nyingine ni dola za Kimarekani. Mimi nyumba nimejenga, mimi ndio nilomsaidia baba yangu, sio kwa tamaa, kwa kulinda wakfu na wasia aliyoacha baba yangu, na ndio maana nailinda hii nyumba isiuzwe kwa faida ya wote. Na kila mtu hapa ana duka lake, anachukua kodi kila mwaka. Huyu baba alituachia kwa nia safi, kila mtu anapata chake hapa, hakuna haja ya kufanya tamaa. Wakati wamekuja kubomoa hapa, walitakiwa kama wao wamekuja kubomoa mlango, wameingia ndani, kama wao kweli kwa lengo lao ni kutoa vitu, wangetoa vitu. Badala yake wanaingia ndani, wanafungua, wanamfukuza kila mtu asiingie ndani. Wameingia ndani, wanafungua mabegi yote, wanafungua kila kitu, wanavunja mpaka vibubu kama mnachokiona hiki hapa, mpaka vibubu wanavunja, makabati yote wamevunja, wamechukua pesa. Nimeibiwa pesa na begi la dhahabu, boksi la dhahabu ambalo lina dhahabu zaidi ya milioni 200 thamani yake, ambazo nikianzia nazo hizo toka mdogo na nyingine niliachiwa na marehemu mama yangu, zote zimechukuliwa na pesa pia zimechukuliwa. Wakati polisi Msimbazi nilipokwenda kupeleka malalamiko yangu Central muda mrefu kwa nyuma, nikasema kaka zangu wanahatarisha maisha yangu. Polisi Msimbazi wakanambia siku yoyote kaka, kama kesi iko mahakamani, kaka zako wakija hapo au huyo mkinga uje hapa tutakupa msaada. OCD aliniambia hivyo baada mimi kupelekwa pale na mheshimiwa Jumanne wa Central. Leo nimekwenda polisi Msimbazi, namuona OCD anageuka upande wa pili, mkuu wa kituo anageuka upande wa pili, baadaye nageuka huku chumba kinachofuata, naondoka zangu, akijua mimi nimeondoka, namuona mkuu wa kituo na huyo mkinga ambaye anaitwa Michael Nyamila wamekaa pamoja wanaongea pamoja na afande mwingine anaitwa Amir. Wakati hao maafande ndo walioniahidi mimi ulinzi mwanzo, leo wamenikimbia. Wakati nawafuata pale nawaambia nyumba yetu inabomolewa na watu wasiokuwa na kibali. Wamenikacha, wamenikimbia, wameanza kunizungusha.
Yaani kitendo kilicho, mimi naitwa Teresia Kishayo, kitendo kilichotokea sio kizuri, maanake bado kesi iko mahakamani. Huu ni udhalilishaji. Mama Samia, mama yetu kipenzi, naomba uangalie, na isitoshe nyumba yenyewe ni ya msikiti na ni madrasa, na sisi bado tunashiriki hapo.
Kwanza kabisa nawashukuru Channel 10 kwa msaada wenu mliojitolea jana kuja kulivuta hili tukio. Umesaidia sana. Baada tunavyoona sisi, baada ya nyinyi kuja hapa mambo yalibadilika, wengi mabaunsa wakaanza kukimbia. Kwa hiyo ninachoomba, na leo kama mnavyoona vitu hivi ndio vimerudishwa. Usiku mzima tunafanya kazi ya kurudisha mpaka sasa hivi. Ninachoomba haya mambo yasitokee tena, na ili jambo Kamanda Muliro aliingilie kati pamoja na mkuu wa mkoa na wa wilaya waliingilie kati ili jambo, kwa sababu ukweli hatukupata msaada wote kutoka kwa polisi, na ilionekana kwamba polisi kila tukiwasogelea kama kuna sintofahamu fulani na kuna mambo ambayo yametendeka hapa kama vitendo vya rushwa na mengine. Na pia wakati najaribu kuingia ndani wamenizuia, nimeumizwa mikono yangu yote miwili kama mnavyoona hapa, wameniumiza kichwa na vitu kama mnavyoona vyote ni damage hivi vimeharibika vingi, vitanda, kila kitu kimeharibika haribika, japokuwa vimerudi ndani, na tumeibiwa pesa, dhahabu na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tunaomba Channel 10 msaada wenu, mtusaidie ili liwafikie wakubwa kina Kamanda Muliro, mkuu wa mkoa, pia Rais mtukufu Samia. Tunaomba ili liingiliwe kati, hasa ikiwa hii nyumba ni nyumba ya wakfu na wasia.